Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie kwa sababu nimekupesa. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu katika mtandao wetu wa kijamii huwa tunahakiki kabla ya kuleta jambo lolote lile hewani. Sasa ni wazi imeweza kuthibitishwa kwa sababu tumekuwa tukisikia habari kuhusiana na hali ya afya ya Raila Odinga hapa na pale. Sasa kuna tangazo ambalo limeweza kuachiliwa na kutingisha taifa letu la Kenya. Kwa sababu sitaki mimi kuzungumza, ila tu niweke sauti ili tusikize vile hilo tangazo limeweza kuwasilishwa kwa taifa la Kenya. Nikirudi nitakuwa naendelea kukufahamisha zaidi, lakini kabla niweke hiyo sauti hewani ya tangazo hilo kuhusiana na Raila Odinga, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe bado, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp. Na asante na barikiwa zaidi. Welcome to our analysis. Tumekuwa tukisikia ya kwamba hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga sio sawa. Kuna madai ambayo yalikuwa yanasambazwa katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo liliweza kumfanya msemaji wa Raila Odinga Onyango kufutilia mbali madai hayo. Lakini sasa kuna tangazo ambalo limeweza kuachiliwa na yule ambaye ameliachilia sio mwingine ila tu ni mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha ODM, ambaye ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Super South, ukipenda Super Kusini. Jina lake anaitwa Carol Omondi. Tusikize vile anatoa tangazo kuhusiana na Raila Odinga.
Take this opportunity to appeal to all Christians of all faiths in the Republic of Kenya to say special prayers for our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, for quick recovery so that he may regain his full health and full strength as he recovers at the hospital.
Sauti hiyo ni ya mbunge wa chama cha ODM anaitwa Carol Omondi. Ameweza kuthibitisha kulingana na yeye mwenyewe, ameweza kuwaomba Wakristo humu nchini katika taifa la Kenya kuweza kumwombea Raila Odinga ili aweze kupata nafuu kamilifu. Kwa hivyo wakati tunachanganua matamshi yake kwa undani kulingana na, sio kulingana na Omokenya TV, lakini kulingana na mbunge wa chama cha ODM Omondi, anadai kwamba Raila yeye ni mgonjwa, azidi kuombewa na Wakristo ili aweze kupata nafuu. Na kuna picha ambayo iliweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii, nilifanya uchanganuzi, ambayo ilikuwa inaonyesha penye Raila Odinga amekaa. Wakati tulizoom in tukaweza kuthibitisha ya kwamba alikuwa katika hospitali ya King's College Hospital London, Dubai. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Secretariat ambaye ni Onyango wa Raila Odinga msemaji aliweza kufutilia mbali madai ya kwamba Raila Odinga ni mgonjwa siku ya Sunday, ukipenda Jumapili juma hili, akaweza kusema ya kwamba Raila Odinga yuko sawa. Kuna swali sasa tunajiuliza. Wakati huo aliweza kulaumu Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka kwa kuanzisha madai kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, nani tunastahili kumwamini haswa anayezungumza ukweli halisi wa mambo?
Ni mbunge wa ODM Omondi ambaye aliweza kuomba Wakristo waweze kumwombea Raila Odinga, kumaanisha ni mgonjwa kulingana na Omondi, ama tufuate yale ambayo yaliweza kuzungumzwa na msemaji wa Raila ambaye ni Onyango, ambaye aliweza kufutilia mbali madai kwamba yeye ni mgonjwa. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hata mimi mwenyewe namtakia mema Raila Odinga, ikiwa ni mgonjwa apate nafuu ya haraka, na ikiwa yeye si mgonjwa pia namuombea mema kwa sababu yeye ni Mkenya kama mimi. Lakini tutasubiri tuone ikiwa familia itazungumzia jambo hilo. Lakini vile hali ilivyo, Omondi yeye ameweza kufichua siri kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Baada ya msemaji Onyango kulaumu kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka, sasa tuliona siku ile ile Kalonzo Musyoka aliweza kufutilia mbali madai ya chama cha ODM huku akisema ni sarakasi haswa ambazo zinaendeshwa katika chama cha ODM kwa sababu yeye hajahusika kivyovyote vile kwa kusambaza madai kuhusiana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Lakini Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ameweza kujitokeza na ameweza kuachilia habari ambayo iko na uzito kwa chama cha ODM. Tusikize Rigathi Gachagua.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027.
Ukimsikiza Rigathi Gachagua analaumu chama cha ODM kwa kuhusisha Kalonzo na Gachagua yeye mwenyewe kwa masuala ya Raila Odinga kwa sababu hayana msingi wowote na hawajazungumza chochote mahali popote pale. Lakini tusubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea humu nchini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha kufahamisha yale ambayo yanaendelea, hasa wakati tunayapata tukihakiki, lazima tuwajulishe kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Please, I'm requesting you, if you have not subscribed, just smash the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.